Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukusanyika kwa jambo kama hili la furaha, jambo la harusi. Mwenyezi Mungu ajalie harusi njema inshallah. Mwenyezi Mungu awatangamanishe kwa wema, awajalie watoto wema, na sisi wenye watoto pia Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, na ambao hawajawapata Mwenyezi Mungu awape watoto wema insha Allahu Taala. Pengine itaonekana sura siyo iliyozoeleka. Tumezoea katika harusi zetu, ima huwa kuna msomaji wa Qur'ani au huwa kuna kisomo cha swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na haya yote ni ijtihadi. Hawa waliona tuweke Qur'ani ni ijtihadi, si hadithi wala haikupokewa katika sera. Na hawa waliona kuswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam si hadithi wala haikupokewa kwenye sera. Kwa hiyo kila ule alifanyao amefanya ni ijtihadi yake. Huyu bwana akaona sifanye hili wala sifanye hili. Na haya pia imebidi watu ni kutungana siku hizi. Ala kulli hal, ni sunna katika ndoa kuwe na khutba. Na hii khutba ni hini ni itoao ndio khutba. Manake usione mmeketi kisha ukasema mbona haikusomwa khutba. Khutba lengo lake kama aliyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuweza kuwedheana. Huwa saa ingine kuchokeshana, mtu aje atoe khutba na mwenye kuozesha asome khutba ndefu, pengine hatufahamu hata moja. Ile ile ule khutba itolewao Kiswahili imetutosha, si ndani yake kuna kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mawaidha, ndio ile yapatikanao katika ile khutba ya Kiarabu. Kwa hiyo usishangae ukiona tumeketi na kuozesha ukaona khutba iko wapi leo? Hii ndio khutba. Ndoa ni jambo muhimu, lakini kuisoma ndoa ni muhimu zaidi. Lakini masikitiko kwamba watu huwa na muhimu wa kuoa kuliko kusoma kuoa. Kuoa si masala ya kuwa mume na mke waingie chumbani wafanye ya kuyafanya, la, yale ndiyo kwamba hayawezi kupatikana ila kwa ndoa. Lakini ndoa imefunga mambo mengi sana, na subhanallah, angalia katika Qur'ani nzima hakuna agreement ambayo kwamba imepewa nguvu sana kama ndoa. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, tumechukua kwenu nyinyi katika hiyo ndoa mithaq, yani agreement, ahadi iliyokuwa nzito sana, kwamba kila mmoja atekeleze lile jukumu ambalo kwamba amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weangalia katika ndoa, binti aweza kuwa amekaa alivyokaa, pengine ziweo ziko wazi, yani mapaja yako wazi. Akiingia babake akaisitiri, akiingia ndugu yake baba na mama, pengine mzaliwa pata ataisitiri. Lakini akiingia mume, uzuri na pale paliopo apande zaidi ni thawabu, pale paliopo pakionekana na mbee zaidi huzidi thawabu. Kwa nini? Kwa sababu ile mithaqan ghalidha, ile agreement mpaka imemruhusu mume aweze kuonekana sehemu ambazo hawezi kuonekana na babake, hawezi kuonekana na ndugu zake wote, potelea mbali mama na maakhawati, hata ndugu za kiume hawafai kumuona. Lakini ikawa kuna huyu mwanamke ametoka chembe chenye kunena from nowhere, lakini amekuwa yeye afaa kumwangalia atakavyo apendavyo. Na mke huyu hata kuna sehemu hata mamake hafai kumuona, hata ukhti yake hafai kumuona, lakini ametokea mume huko atokapo, lakini ikawa aweza kumwangalia na kumruhusu ule ni thawabu. Wasia bwana harusi, nataka ujue vizuri sana kwamba ndoa ni moja katika jambo ambalo kwamba wewe waweza kujipatia thawabu ukifanya kwa namna itakiwavyo, na ni moja katika jambo ambalo kwamba laweza kuwa ni mtihani kwako wewe na kukupatia madhambi ikiwa hutolifanya yale yatakiwao katika hii ndoa. Uume si kuwa wewe uwe mkali kwa mkeo, si kuwa wewe uwe mkali kwa mwanao. Uume ni kuwa wewe uweze namna gani utaweza kumfanya mke awe ni mke ambaye kwamba kesho siku ya Kiyama hatokwenda kukushtaki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha akabainisha watu fulani ule uongozi wao na ile responsibility yao kwa watu maalumu. Mmoja akasema ni mume, kwamba mume utakwenda kuulizwa, na mume ataulizwa kama mume kwamba ana mke. Huyu mke wewe ni masulia yako. Kama alisomeshwa na wazazi wao, Mwenyezi Mungu awabariki wazazi. Kama hawakuwasomesha ni juu yako wewe sasa umsomeshe. Kama alikuwa ajua dini, alijulishwa, alifundishwa dini na wazazi wao, Mwenyezi Mungu awabariki wazazi. Hakufundishwa, ni jukumu lako. Usiseme sasa mimi nitataka kwenda out na mke wangu, nitataka tufundishane dini, yako wapi? Sasa mimi nitakula pare saa ngapi? Jua moja katika hiyo pare ni kujua namna gani mke wako aitekeleza ibada, ajua namna ya kuswali. Maana leo ni nadira kumpata kijana akitaka kumuoa binti atamuuliza wajua kupika podini, wajua kupika faluda, wajua sijui kupika makoronya, wajua lakini hawezi kumuuliza wajua kutawadha, wajua kuswali, wajua kuoga janaba, wajua kutayamam, wajua kujitahirisha na hedhi. Haya ndiyo mambo muhimu. Ikiwa hayajui haya, hujua utakwenda kuulizwa wewe. Masala ajua kujisuka, ajua kujipamba, haya ni sahali. Lakini masala kuwa amjua Mola wake ni lazima ulijue wewe hilo. Na Waarabu wasema faqidu shay'i la yu'ti, asojua jambo, asokuwa na kitu hawezi kumpa mwenzake. Maana kwanza na wewe uwe waijua. Usilalamike ukiona mke wako hajui kupika kitu fulani ukaona ni ila kwake yeye. Pengine na wewe pia una ila ya kiume ambayo kwamba yatakiwa mwanamume aijue, wewe hujui. Nakumbuka kisa kimoja nikimalizia, mume alioa mke, baada ya muda akaja naye mpaka nyumbani. Salamu alaikum. Salamu mzee, nimekuja hapa, binti yenu kidogo katika mapishi hako sawa. Manake yeye alioa mke kwamba ni chef kuka, na yukosea wengi. Mtume swalla sallam alituambia fadhfar bidhati ad-din. Kwanza siku hizi alhamdulillah ni wachache majumbani wapikao, wengi hupikiwa na wafanyikazi, au sio? Wengi hupikiwa na wafanyikazi. Wewe ukienda kwenye nyumba usiseme fulani ameoa mke mashallah mpishi, lakini sikia ataitwa nani, utasikia kanze, sijui meza, sijui kiti, ndo apikae hoyo. Sasa upishi siku hizi alhamdulillah imekuwa sahali wafanyikazi. Sasa huyu akamregesha huyu mke kwao, anambia bwana, kidogo naona paka chai pia huiunguza. Si hatuyasikia chai ya kuungua, lakini pia naye akaipatika hiyo. Ule mzazi alikuwa na hikma, akamwambia hakuna neno, tuatie hapa, baada ya wiki ndo inshallah utampata mke wako ajua kila kitu. Baada ya wiki ule mume akaja, yule baba akamwambia, pale bomani kuna mbuzi tumemweka, nimekuwekea na kisu, tafadhali hela tutindie, tunataka huyu mkeo aanze kuanzia mwanzo wa nyama akupikie mpaka chakula kikamilike. Ah, baba samani, mimi sijui kutinda. Na ilikuwa katika mujitamai ule ni mujitamai wa wafugaji, ni aibu kuwa kuna kijana wa kiume hajui kutinda. Akamwambia, wewe wamregesha binti yangu hajui mambo ya kike, wewe kumbe hata mambo ya kiume pia huyajui. Sasa saa ingine wewe waweza kumtia ila mwenzako kwa jambo unaliona kwamba hili ni dharura, kumbe na wewe una la dharura zaidi ndani ya nyumba huwezi kulijua na latakiwa ulijue wewe kama mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna mambo mengine ndoa haiwezi kustakiri ila bitaghadhi, kufunga macho. Angalia yale mambo ambayo kwamba ni basic katika ndoa ni mambo gani? Kuheshimiana, kushirikiana hisia, haya ndiyo mambo muhimu. Lakini ati hajui mathalan, hajui sijui kutengeza juisi, juisi zake hazishikani, sijui kanaenda kanunua, alhamdulillah hizi tele zilotengezwa, hajui kupika, nenda katafute mpishi amfundishe. Kwa hiyo ndoa ni lazima mujue namna ya kwenda, yataka kustahimiliana, yataka kuvumiliana, yataka kutungana, yataka kuheshimiana. Iheshimu nyumba yako, ipe thamani nyumba yako zaidi ya kila kitu. Ni kweli ulikuwa una uhuru wa kulala utakapo, wa kwenda utakapo, sasa nenda patakiwapo, usisahau kurudi nyumbani. Wakati hauruhusu sasa, si wakati wa mazungumzo, ni wakati wa kula. Haya, inshallah Machache nilomwambia bwana harusi, Mwenyezi Mungu ayatilie kabuli, na sisi wengine pia pengine unaweza kuwa wewe umeoa una miaka 30, lakini pengine kuna baadhi ya mambo hukuchenga. Inshallah bwana harusi tukutakia ndoa njema, Mwenyezi Mungu ajalie tangamano jema, na ambao hawajaoa hapa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wapate wake wema. Ila wasia wangu, taueni miezi ya kuoa. Disemba mahari wa ghali, Disemba, August, Aprili mahari wa ghali, mwezi kama mwezi wa 3 yao mwezi wa 7, mwezi wa 9 bei huwa tini. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wapi babake bibi harusi? Abdurrahman. Abdurrahman.